Mwanetu Jux tayari ameuaga ukapela, ameuaga usimbe, wanaita hivyo vijana wa Uswahilini huko, kwamba mtu ambaye hajaoa basi anakuwa msimbe. Kwa hiyo Jux tayari amekwisha kuuaga akapela. Sasa vifuatavyo ni baadhi ya vitu ambavyo ni vya kushangaza kwenye ndoa ya Juma Jux. Masuala fulani hivyo ambayo kiukweli alikuwa yanashangaza na staajabisha, lakini pia yafuatayo ni vitu ambavyo ukivitazama kwa namna moja ama nyingine vilikuwa ni surprise, lakini vilikuwa ni vitu ambavyo ni vya kustaajabisha, ni vya kushangaza katika hiyo harusi ya mtu mzima Juma Jux. Cha kwanza ni tukio la Juma Jux kuweza kulia, kutoa machozi kabisa. Yani kuna namna ni kama alikuwa anaona ndoa yeye ni kama kwake ni bless, ni bahati kuweza kumpata huyo binti kutokea pale nchini Nigeria. Akaona isiwe tabu, akaanza kutoa machozi, kulia kabisa mtu mzima Juma Jux. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo tunasema kwamba ni la ajabu, lakini ukiachilia mbali ajabu ni tukio ambalo linastaajabisha kwa mtu mzima Juma Jux kuweza kutoa machozi wakati wa harusi, na sio kwake tu kuweza kutoa machozi. Tunamkumbuka Stefan Kiazizi na miongoni pia watu ambao waliweza kutoa machozi pindi ambapo anamuoa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo imekuwa ni trend ya wanaume sasa hivi kuweza kutoa machozi pindi ambapo wanapofunga ndoa sasa hivi. Juma Jux alitoa machozi kule nchini Nigeria, Diamond ndo alikuwa anachukua jukumu la kwenda kumfutafuta yale machozi, bwana usilie we mwanaume, kaza na nini. Lakini hata Tanzania hapa tuliweza kumshuhudia Stefan Kiazizi naye pia aliweza kutoa machozi pindi ambapo alipokuwa anakwenda kumuoa bidada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mambo yameanza kubadilika. Zamani walikuwa wanalia wanawake, sasa hivi ngome imechange, wanaume sasa hivi ndo wanaanza kulia sasa, tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani wanawake wanalia. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, sababu ni nini ambayo inawapelekea hawa wanakuwa wanalia pindi ambapo wanakuwa wanafunga hizo ndoa? Lakini kingine ni kwamba hii ni ndoa ambayo imefungwa kitamaduni, ni traditional wedding ambayo kiasili unaweza kuona ni kama ilikuwa ina Ukristo ndani yake. Kama unakumbuka Tanzania ni kama ilifungwa ndoa fulani hivi ya Kiislamu Islam, lakini kule nchini Nigeria mambo yamekwenda kubadilika kidogo, ni kama kuna Ukristo ndani yake, lakini ni Ukristo ambao una tamaduni ndani yake. Yani ni ndoa ya Kikristo lakini ndani yake ni ya kitamaduni. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nacho kimeweza kuzingatiwa sana, na ukiangalia kiundani zaidi ni ndoa ambayo haikuzingatia sana masuala ya kiimani. Inaonekana binti ni Mkristo lakini Jux yeye ni Muislamu, lakini vyote hivyo vimeweza kuzingatiwa na havijaweza kuzuia ndoa hii kuweza kufungika. Ndio maana ukiangalia mazingira ya ndoa ambayo ilifanyika hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, ilifanyika katika mazingira ya Kiislamu, lakini ukienda kuangalia ile ndoa ya traditional wedding ambayo ilifanyika pale nchini Nigeria, namna ambavyo ilivyofungwa ni kama kuna mazingira ya Kikristo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo masuala mazima ya dini, imani za kidini hazijaenda kutofautisha wala kuweza kuzuia swala hili kubwa la mtu mzima Juma Jux kuweza kufanyika pale nchini Nigeria. Ndio imefanyika, lakini pia imefungika katika muktadha wa Kikristo, katika muktadha wa kitamaduni, na mambo yamekwenda kama vile ambavyo ilivyopaswa kwenda. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo ni surprise katika ndoa ya Juma Jux katika kipindi hichi ambacho amekwenda kufunga ndoa yake pale nchini Nigeria. Cha tatu ni keki ambazo zilitumika katika harusi ya Juma Jux pamoja na bidada kutokea pale nchini Nigeria. Bwana, keki ilikuwa ni bunge moja la surprise, keki zile ambazo zilizotumika. Keki fulani hivi nyeupe kubwa ndefu imepaa juu. Yani kuitazama tu ilikuwa ni utalii tosha. Yani ilikuwa huwezi tazama mara moja alafu ukaacha. Lazima utazame mara moja alafu utazame tena mara pili, huenda hata na ya tatu ili kuweza kuorodhesha moyo wako. Kwa hiyo ni keki fulani hivi ambazo kiukweli kiuhalisia Tanzania hazijaanza kufika bado, na kama zipo basi kwa ndugu zetu ambao wanatengeneza keki basi hawajapata bado hiyo teknolojia namna ya kuweza kuwa wanazipika keki za vile. Lakini kwa Nigeria unaweza kuona kwenye harusi ya mtu mzima Juma Jux zimeweza kutengenezwa keki za namna ile ambazo kwa namna moja ama nyingine zinavutia kutazamwa, lakini pia zinakwenda kuchagiza ule ubora wa harusi yenyewe jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa harusi jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa ile keki ni moja ya kitu ambacho kilikwenda kuchagiza upekee wa harusi ya mtu mzima Juma Jux. Kwa hiyo mazingira, namna ambavyo keki zilivyokuwa ni vitu ambavyo vilikwenda kuchagiza namna ambavyo harusi ya Jux ilivyokuwa ni ya kipekee tofauti na harusi zingine zilivyokuwa. Kingine cha nne ni muonekano wa watu ambao walikwenda kuhudhuria hiyo sherehe, harusi kwa ujumla, jinsi ambavyo walikuwa wamedress, ile appearance kwa ujumla, muonekano kuanzia juu mpaka chini. Hebu Can you imagine? Angalia tu jinsi ambavyo Juma Jux alivyokuwa amevaa ile dressing style ya kwake kuanzia juu mpaka chini, ilikuwa superb sana. Lakini pia nenda kwa watu ambao ni waaliko kutokea Tanzania pia jinsi ambavyo walivyokuwa wamedress kuanzia juu mpaka chini. Nenda mchukue Diamond Platnumz, muonekano wake kwa ujumla alikuwa anafananaje juu mpaka chini. Lakini pia nenda kamchukue mtu kama vile Jinako Jiwalawala juu mpaka chini, angalia jinsi ambavyo alivyokuwa amedress, kiukweli ilikuwa ni superb sana. Mwangalie mtu kama vile Bidada Nandy, kiukweli ile vazi lake lilikuwa limemechisha, yani ngozi yake pamoja na rangi yake pamoja na vazi vilikuwa vinaendana sana, kwa namna moja ama nyingine alikuwa amependeza kisawasawa. Naenda kamwangalie mtu kama vile Billnass, Bilinenga Mafioso, jinsi ambavyo alikuwa amedress na kuweza kuwaka kwa namna moja ama nyingine, ilikuwa pia ni superb sana. Wageni wote ambao walikuwa ni wa Jux kutoka Tanzania ambao walikwenda pale nchini Nigeria walikuwa wamependeza sana sana sana, walikuwa wanavutia kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiachilia hivyo wageni wa Jux kutoka Tanzania, nenda kawaangalie wenyeji kutoka pale nchini Nigeria, jinsi ambavyo walikuwa wamedress. I say, ulikuwa unavutiwa sana baada ya kuweza kuwatazama mara baada ya kuweza kutokea pale katika shughuli. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ni harusi ambayo ilikuwa imefaana, ni harusi ambayo ilikuwa ni kubwa, ni harusi ambayo kwa namna moja ama nyingine imetouch mioyo ya watu wengi Tanzania, lakini na kule pia nchini Nigeria. Mwanetu Jux ameamua isiwe tabu, yeye ameona isiwe tabu kabisa, ameamua kuingia katika masuala mazima ya ndoa na ameoa rasmi kutokea kule nchini Nigeria. Tanzania walimpiga piga sana vijembe, wakampiga piga vikumbo, mara akaondoka yule binti wake akaenda zake kule nchini Marekani akaolewa, akasema isiwe tabu, nitavumilia. Na yeye sasa ameweza kumpata mrithi wa moyo wake mara baada ya kuweza kulialia sana katikati akashindwa kumove on, lakini baadaye Mungu Bwana akikupa kilema anakupa na mwendo. Kwa hiyo ameweza kupewa mwendo wake, ameweza kumpata bidada huyo kutokea nchini Nigeria na maisha yanakwenda kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo ni vya kustaajabisha katika hiyo harusi ya mtu mzima Juma Jux ambayo imeweza kufanyika siku za hivi karibuni. By the way, harusi ilikuwa ni nzuri ya kufaana na tumpongeze Juma Jux. Kwa kweli mtazamaji, kipi ambacho kimeweza kukufurahisha kwenye harusi ya Juma Jux kwa siku za hivi karibuni? Dondosha comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kushare pia. Utakuwa wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu kupitia Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masupastar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.